أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, kijana wetu ametusomea uzuri, atakapotembea na sisi mara mbili mara tatu kauoga fulani tu kakitoka, ni msomaji mzuri sana wa Qur'an, kwa sababu kwanza nimemchukua bila kumwandaa na nikamwambia leo tunalazimika twende pamoja ukazione ziara ambazo mama zako kaka zako wanafanya. Tulianza naye akiwa mwanzo kabisa, alikuwa elewe kitu chochote. Si kazi rahisi kumwanzisha kijana. Tulivyomchukua alikuwa kwenye kulu Allahu, kumtoa huko, kumbebesha majukumu makubwa. Amemaliza juzu amma, ameingia Tabaraka, anakwenda anaisaka elimu. Kumtoa kwenye kulu Allahu mpaka kumfikisha hapa, ni dhahiri kwamba pale Bukirasazi tuna watoto ambao wanasoma kwa utulivu uliokuwa mkubwa. Sabati nzuri mwalimu wao ameamua kuanzisha somo pale la kufundisha Kiarabu. Hivi hawa waongeaji Kiswahili pale, yaani hawa akiingia mle ndani tu kwenye ile portae, masuala ya Kiswahili pale yanaisha, wanaongeaga Kiarabu tu. Mwanzo watagugumiza, wataona tabu, lakini baada ya miezi misita watakuwa kwa tana Kiarabu kidogo kidogo cha kuwasukuma mbele. Yote haya ni katika mipangilio mikubwa tuliyokuwa nayo Al Huda, ili kuhakikisha kwamba tunawalea watoto zetu katika maadili yaliyokuwa mema. Mungu aendeleze pia harakati zetu, atuwekee nuru na baraka katika yote ambayo tunayoyafanya. Al Huda yetu ni nzuri sana. Al Huda yetu inahitaji watu ambao wenye moyo na mapenzi ya kushindana, ili tuhakikishe kwamba tunaitumikia jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Mimi na imani asilimia kubwa tunayafanya haya kwa kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu atukinge na riaa katika yote tunayoyafanya. Pengine kuna watu wanaweza kuona haya tunayafanya haya mavideo, tunaingia tunaonesha jamii. Mtu anaweza akajua tunayafanya haya kama riaa, kama kujionesha. Allah ndo anajua nia tulizokuwa nazo sisi, kwa sababu nia yetu sisi, angalia kama msikiti huu kwa ukubwa wake huu na video namna inavyokwenda hewani, na imani watu wanajua kama ala, kumbe Bujumbura Mirango kuna msikiti mkubwa wa namna hii. Hii ni moja katika nia yetu tuliyokuwa nayo ya kutangazia umma waone maendeleo ya Uislamu, na kuyaona maendeleo ya Uislamu ni ishara njema kwamba ujumbe aliouacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama unazidi kufanywa kazi. Na ndio maana katika ibada za hija zinazoendelea kila mwaka, nina imani mnaona viona mbali vinaonesha maujaji, namna wanavyoingia, namna wanavyojiongelea Alkaaba. Yote pale sio kwamba ni matangazo, kwa sababu hakuna Muislamu wala duniani hakuna binadamu asiyejua kama Alkaaba ipo. Kwa kila mtu anajua kwamba Alkaaba ipo, lakini nia na lengo la kuirusha zile video zinakuwa kama zinamtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya si tunayafanya kwa makundi ya Kikristo, hakuna.
Haya si tunayafanya ili upate wa Katolika, ili upate wa Pentekote, wawafanye hivi wakusanyike hivi kina mama, uwezi. Isipokuwa utawapata wale wa misionari, wale wa mapasteri, wale wazito ndio wanaingia maporini, watu wawili tu wanamaliza. Lakini wakute hivi namna nyinyi mlivyokwenda, kuna mtu hawezi akaamini kwamba hichi tunachokifanya, lakini inahitaji moyo, inahitaji nguvu. Mimi nimetaka jambo langu ili kulidokeza kwenu kwamba zisafisheni nia zenu, ili tusije tukaonekana kwamba tunayafanya haya ni kwa sababu ya riaa, ili watu watuone. Sisi Alhuda nafasi yetu kubwa hatutumiki kwa sababu ili watu watusifu, ila tunayafanya haya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie radhi. Kwa hiyo kwa binadamu yoyote anaweza akaona labda pengine tumefanya kwa kukosea, tulifanya yeye akurizika nayo. Milango yetu sisi siku zote iko wazi kwa ajili ya ushauri, pale mmekosea, pale mmepatia, na hii ndio inayotufanya sisi kupata nguvu ya kuweza kufika hapa. Ukweli wetu sisi utazidi kutufanya kuwa hai, ukweli wetu ndio utazidi kuifanya hii Alhuda kuwa hai, na tutakapotumia uongo tukajisahau, itatufanya hii Alhuda kuididimiza, kuipoteza. Makundi ni mengi ambayo yanakujaga Burundi kwa kasi. Mwezi wa Ramadhani mnakumbuka tulikuwa na makundi mengi sana, leo yako wapi? Lakini sisi haijalishi iwe Ramadhani isiwe Ramadhani, sisi tuko hewani na kila harakati kwetu ni Ramadhani. Kila harakati kwetu, hakunaga siku tushasema Ramadhani imeisha, imani zetu zimepwaya. Sisi tunaenda na kasi iliyokuwa kubwa, kwa sababu tunayo imani kwamba tunaitengenezea nafsi zetu. Kila mmoja wetu hapa kakutane na shimo la kaburi lake. Ndio maana unaona watu wanashindana kuweza kupambana. Tumesafiri pamoja kupeleka madaftari yale ambayo mmetoa sadaka zenu za makae. Tulikuwa tumeenda mbali sana Bugasare kule. Alhamdulillah nimeongeza idadi, nilikuwa na watu 10 kule katika msafara. Mauzo alikuwepo, baba alikuwepo. Alhamdulillah baba ndo mara yake ya kwanza anafika katika yale mapori. Mamangu pia tulikuwa naye Karine, ameenda kuona na yeye maisha ya ndugu zao. Unaona hii mvua inavyoonyesha. Wallahi kuna wengine mvua ikinyesha tandiko lake kwanza, tandiko atalitoa wapi kwa yale majani? Mimi nimeingia mle ndani, eti shehe, tunashukuru baada ya kunipa makae, ingia basi ndani tukupe hata zawadi. Nimeingia mle ndani, Allahu akbar, eti wanataka kunipa maji, wanaweka kwa kile kama ndio kimtobe kama ni nini, ndio akaniambia natizama, Allahu akbar. Sasa najiuliza nikatae, nimwambie nimeswaumu? Namuuliza kwanza, mnalalaga wapi? Allahu akbar. Anambia hapa ndio tunalalaga watoto, mama, baba, alafu humo humo wanalalaga wako na mafiga na makuni. Yaani wanapikaga humo humo. Sasa najiuliza hivi moto si utarukaga ka nyumba kaungua, mbona ni kama majani haka? Lakini angalia kwa miujiza ya Mungu, na wanapika na wanakula na wanalala. Sasa natizama gisi wanalala, ni ishara kwamba baba anaanza kalala hapa, mtoto anajizungurusha nyuma yale mafiga analala, na maisha wanaenda nayo. Wakati tunarudi ndo tumepita pale Muyange kwenye ule msikiti, nikamwambia bwana, acha tusali hapa, mvua ikawa ni nyingi sana. Hakika wenzetu msala wao ni mrago, alafu msikiti mzima una kamrago ka kipande. Nadhani kale kamrago tafikiri ndio sehemu ambapo imamu ndo anaendaga kusalia, lakini huku kote wametia kama hema basi, alafu maji yanaingia. Yani mvua kama ikiwa nyingi hakuna kusali, yani hakuna kusali kabisa. Kwa kweli hali ile imetushtua kwa hali iliyokuwa kubwa sana. Sisi tukapeana fikra haraka haraka, tuwatengenezee basi msikiti hivi hivi gisi ni wa matope, lakini tuweke tu kama vile kiti, tupige ripu nini basi. Ikaonekana hilo, lakini kwa namna nilivyouona ule msikiti tunaweza kuwa tumeyafanya haya, lakini tukawa tumeshindwa kabisa. Nikamwambia hata kama tuna majukumu mengi, acha tuwajengee huyo msikiti. Mama zangu akaniuliza, shehe, una mambo mengi haya utayaweza kweli? Nikamwambia Alhuda ipo. Alhuda itapambana na tutafanikisha kwa kuzisambaza video zetu. Ile hivi tunavyozungumza, ule msikiti wote wameubomoa wote, wameshautia chini. Siku ya kwanza wanaanza fondation ambayo itakuwa ni kesho kutwa, wanaanza pesa nishatuma na nitakusikilizisha voice. Pesa nimetuma za nani za mwanzo zimeanza fondation. Kama siku ya kwanza ya pili watakuwa wamemaliza fondation yao, mimi naweza nikapanda nikakaa siku mbili nikalala kule kule, nikahakikisha kwamba matafari yale ya mwanzo tunakuwa tumeanzia. Kwa wanazidi kuendelea kupambana. Alhuda yetu Nafasi yetu ni upendo baina yetu. Kama leo unayaona haya tunayafanya ni kwa sababu mimi najitoa sana kwenye hii Alhuda yetu. Huyu baba anapambana, Mauzo anapambana, kila mmoja wetu hapa, hakuna ambaye amebaki nyuma. Wanapambana kuhakikisha kwamba ili kundi letu alichezi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.